Ndugu mtazamaji, siku ya leo nakuletea orodha ya wasanii 5 matajiri wenye miondoko ya kurap nchini Ufaransa. Kabla tujaendelea, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, bonyeza kengele ili kuendelea kupata taarifa kila hapo tutakapoweka video mpya hewani. Wasanii wa hip hop matajiri zaidi nchini Ufaransa hawasiti kuzidisha shughuli zao ili kuongeza utajiri wao na kuonekana bora zaidi katika maendeleo yao. Hii hapa orodha ya wasanii 5 matajiri wa hip hop kuliko wengine nchini Ufaransa. Nambari 5 anakuja Damso, mzaliwa wa Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Damso aliishi Ubelgiji tokea utotoni mwake. Damso ni msanii ambaye amejiimarisha katika rap ya Kifaransa na ni mmoja miongoni mwa marapa tajiri zaidi nchini Ufaransa. Anachukua nafasi ya 5 huku utajiri wake ukiwa wastani ya euro milioni 3. Nafasi ya 4 anakuja Nino, kijana mwenye umri mdogo ila umaarufu aliojitengenezea umempa nafasi kubwa kwenye tasnia ya muziki nchini Ufaransa. Nino ndiyo mwanamuziki mwenye umri mdogo kati ya wanamuziki wa miondoko ya hip hop nchini Ufaransa. Mwenye asili ya Kongo, akiwa na miaka 25 tu, Nino ana utajiri wa karibuni euro milioni 4. Rapa huyu mchanga alijiimarisha haraka katika mstari wa tukio kutokana na staili yake mpya ya kurap inayotamba mjini, nje na ndani ya Ufaransa. Jina lake linafahamika zaidi hasa kwa vijana. Dadju ndiye nambari 3 katika orodha ya wasanii wa Ufaransa matajiri zaidi wanaofanya staili ya rap. Dadju yupo nyuma kidogo ya kakake anayefahamika kama Maître Gims. Rapa huyu mwenye mtindo wa mapenzi wa Afro amevutia mioyo ya Wafaransa na pia pochi zao. Anafahamika nyanja za juu na nchi za Kiafrika zinazozungumza lugha ya Kifaransa. Kwa sasa ana utajiri wa takribani euro milioni 8 ambazo zinatosha kuwavutia wapenzi wa Afro. Nafasi ya pili anachukua Gims almashuhuri kama Maître Gims. Baada kuanza kwa matumaini na kundi lake Sexion d'Assaut, nyota yake iling'aa mapema na haraka akawa mmoja wa marappers waliojitengenezea jina na kujulikana zaidi nchini Ufaransa. Hadi mpaka sasa ni mmoja wa wasanii nguli ambao katika industry ya hip hop na mziki kwa ujumla wa Ufaransa anafahamika. Umaarufu wake na ongezeko wa mkwanja unaambatana na shughuli zake mbalimbali ambazo zinaendelea kushamiri kila kukicha na kumtengenezea utajiri zaidi. Kwa kweli mwanamuziki huyu mwenye uasili wake wa Kongo anasemekana kuwa na utajiri wenye thamani ya euro milioni 15, pesa ambazo ukiweka kwa shilingi za Kenya ama za Tanzania ama kwa franc congolais ni mabilioni mabilioni ya pesa. Hadi kufikia hapa, ndugu mtazamaji, utagundua ya kwamba rappers matajiri wote hawa waliotajwa mpaka sasa ni weusi na wana asili ya kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chini kwenye comments usisite kuacha maoni yako kuhusu nchi ya Kongo na za Afrika kwa ujumla zinazoendelea kukuza na kuchangia katika maendeleo ya mziki wa ulimwengu. Subscribe kwenye channel kama sapoti na pia bonyeza kengele ili kuwa unapata taarifa zetu kila tunapoweka video. Usisite kutufollow kwenye peji zetu za Instagram, Facebook, TikTok na channel yetu ya WhatsApp Alien Creation. Msanii wa rap mwenye utajiri zaidi kuliko wengine hadi kufikia leo ni Booba. Booba anafungua orodha ya marapa matajiri zaidi nchini Ufaransa na kuchukua kilele. Huo unampenda ama haumpendi, Booba ametawala mtindo wa hip hop na mziki wa Ufaransa kwa ujumla kwa miaka mingi sana na hapotei. Raia huu mwenye asili ya Senegal leo ana utajiri wa euro takribani milioni 58. Booba aliweza kuchukua bifu na skendo kama fursa ya umaarufu ili kuendeleza shughuli kadhaa na kujitengenezea pesa. Hakika Booba anaendelea kufanya uvumbuzi mwingi baada ya kuzindua chapa kadhaa za nguo, channel ya runinga na redio na pia kampuni ya manukato. Ameshiriki kwa kuunda lebo kadhaa ikiwa Ulaya na pamoja na Afrika. Hadi kufikia hapa sina budi kukushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Hii ni kwako na kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hii ni yetu sote. Mungu akubariki. Chao.